Na weekend imekuwa nzito na ndefu kinoma noma kutokana na matukio ambayo yamepita weekend hii ya Mei 26 na Mei 27 mpaka Mei 28 siku ya jana, kwa maana Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. So niko hapa kwa ajili ya kupa updates ya yale matukio makubwa ambayo yalitikisa zaidi kwenye upande wa entertainment na sports na vitu kama hivyo. All we know kwamba Zari the Boss Lady amedondoka nchini Tanzania kwa mara nyingine kwa ajili ya kula bata, na jana alionekana pande za Element akienjoy ile bata lake akiwa na msanii wa Bongo Flava Gigy Money. So kama ilikupita hii kumuona Zari wakati anakula bata katika viwanja vya Elements akiwa na Gigy Money, hii hapa tunakuwekea video kamili katika YouTube ya East Africa TV, alafu uweze naye kutazama. Zari hajaja peke yake, amekuja na mume wake ambaye kupitia interview alofanya wakati anashuka kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema mahari iliyotumika kuolewa na huyo mume wake mpya ni msaafu. Zari alisema ana kila kitu, so ilikuwa ngumu kumwambia kitu kingine kipya kwa sababu yeye anavyo. Kwa akamwambia tu mume wake, mimi kwa sababu ni Muislamu, nimeelewa katika makuzi ya dini yangu ya Kiislamu, naomba niletee msahafu. So wanawake wa Bongo pia mna cha kujifunza hapa kutoka kwa Zari kwamba sio lazima utaje mahari kubwa au utaje kitu kikubwa sana cha thamani. Unaweza kutaja hata msahafu ikatosha, au unaweza kutaja hata Biblia pia ikatosha. So tutazame hili bata la Zari na Gigy Money wakiwa pamoja katika viwanja vya Elements wa kila bata.